Siku mbili. Mkandarasi njoo tueleze bado vijiji vingapi unadaiwa? Njoo tu wananchi hao wakusikie, maana kero zote zinasababishwa na ninyi. Bado na siku mbili, vijiji vingapi utavimaliza?
Kwa upande wa Same bado tuna vijiji vitano tunadaiwa.
Mna siku mbili, mtamaliza?
Kwa siku mbili hatuwezi kumaliza.
Mnamaliza lini?
Actually tatizo ambalo lilikuwa linatu face ilikuwa ni vifaa ambavyo vilikuwa vimeagizwa nje, na kulingana na ugonjwa huu tunamaliza mwezi wa 10.
Bwana tueleze, mnamaliza lini? Wewe TANESCO, mwezi wa 10 na mkataba huu? Si mnaniambia bado siku mbili. Kwa mwezi wa 10 nani anampeleka huko? Hawa wananchi wote wanasubiri wewe mwezi wa 10. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sana mimi nikiondoka hawa, huyu hapa asiondoke Same. Asiondoke Same. Naambiwa hata kuja wamekuja leo baada ya kusikia mimi nimekuja hapa. Asiondoke hapa. Ondoka naye. Mwezi wa 10 hapana. Nataka mwezi ujao kazi zote vijiji vitano vya Same Mashariki vikamilishwe. Mwezi ujao, mwezi wa 8. Meneja wa REA, meneja wa TANESCO, nataka kuona mkandarasi wa hapa Ndenderulo tarehe 30 mwezi wa 8 vijiji vyote vya Same vilivyobaki vitano amevimaliza. Na kwa vile ametuchelewesha sana, mkateni 10% ya mshahara wake. Niendelee nisiendelee? Fika hapo mzee. Same Mashariki oye. Lakini hakuna kuondoka hapa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba leo na kesho ashughulike na kazi ya kuajiri vijana kutoka hapa ili waharakishe kumaliza kazi na walipe mshahara kwa vile tumemlipa. Kwa vijana wa hapa mtapata ajira ili kasi ongezeke, tumalize haraka. Na kwa vile yeye hataondoka, yuwa amekuja na begi, hana begi, hilo sisi halituhusu. Niendelee nisiendelee? Huyu ndio mkandarasi mwenye kero. Ndugu zangu wananchi wa Same, tumekuja hapa kutatua kero za wananchi. Hatujaja hapa kuhubiri. Na Mheshimiwa Rais wetu anakwenda kuvunja rekodi kwa bara la Afrika kuwa wa kwanza kufikishia umeme vijiji vyake nchi nzima barani Afrika kuliko nchi nyingine yoyote. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na ndugu zangu wananchi, mimi na wenzangu tumejipanga kuhakikisha kwamba vijiji na dhamira ya Mheshimiwa Rais na dhamira ya Watanzania ya kuvifikishia umeme vijiji vyote kufikia mwezi wa 12 mwakani, dhamira hiyo inafikiwa kikamilifu. Na hatutakubali kama kutakuwa na afisa yeyote anayesuasua katika hilo, awe meneja, awe injinia, awe afisa mwandamizi katika hilo, atakayekuwa anasuasua kiasi cha kuturudisha nyuma, tutamdondosha kabla sisi hatujafeli. Hilo lazima lieleweke. Sasa nikija kusikia kitongoji hapa kimerukwa, sitaelewa. Na hapa nimesema mwezi mmoja kutoka leo, mwezi mmoja. Lazima vijiji hiki tutoe mfano kwamba kijiji kizima vitongoji vyake vimejaa umeme. Same Mashariki hoi. Sasa njia pekee ni wakandarasi kufanya kazi usiku na mchana. Kwenye kampuni ya vitongoji sina mashaka sana. Mlifanya kazi vizuri Musoma, kama sahau. Ni matumaini yangu hapa mtafanya zaidi kuliko huko Musoma. Wasiwasi wangu ni kampuni ya Euro, Urban and Rural na Anjalita na Octopus. Yaani hawa ikiwezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wazuiliwe wasitoke Same kabisa mpaka maeneo yao wayakamilishe umeme. Ndio watakapojua machungu. Sasa unaniuliza, unaambia ufukozi. Wananchi anajua ufukozi. Wananchi anataka umeme hapa. Wakandarasi wako hapa. Ni kweli walisuasua. Hapa Ndenderulo, Njarita pamoja na Octopus. Nimewapa miezi miwili. Wakandarasi wa siku nyingi. Wasipomaliza hizo kazi ndani ya miezi miwili, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba unikamatie na mimi uniite. Wakamate waweke ndani. Miezi miwili hawajamaliza vijiji vyao.
Hawawezi kukaa miaka 7, kamata weka ndani. Alafu sasa tutaelewana. Haiwezekani ndugu zangu. Kuna watu wamesimikiwa nguzo jirani na nyumba zao, nguzo mpaka zimekuwa nyekundu, halafu na pesa wamelipwa. Kuja kufikia Disemba mwaka huu, wakandarasi wengi tumewapa mpaka Disemba mwakani, lakini hao kwa vile tuliwapa kazi zao zamani, nataka kuona vijiji vyote vya Kilimanjaro vyote ambavyo havijapata umeme Disemba mwaka huu vyo vimeshapelekewa umeme, mbakize vitongoji tu huku Kilimanjaro basi.